Na tukizingatia suala la matibabu ni kwamba baadhi ya wadau wa sekta ya afya wameitaka serikali kutimiza ahadi iliyotoa ya kuwaajiri asilimia 52 ya wahandisi wa vifaa vya matibabu wa kike kote nchini. Wakizungumza katika kongamano la muungano wa wataalamu wa afya jijini Nairobi, washikadau hao wakiongozwa na katibu mtendaji Millicent Aloo wamehoji kuwa taaluma hiyo imemilikiwa zaidi na jinsia ya kiume na wanawake katika Wizara ya Afya kuwapa fursa wanawake pia.
We have very few ladies that are employed as the biomedical engineers at the Ministry of Health and Public Hospitals. So one of the things that we are working together with the ministry just to support us is to ensure that we have also ladies on board. This being a male-dominated career, we're really, really looking forward to having 52% that the PS was talking about as women in biomedical engineering as well.
Biomedical engineering is a very important aspect of healthcare provision, really. So all the machines that we use, whether it's the anesthesia machine when you are undergoing surgery, or the table that you are lying on, or the pump that is administering medicine for you, or the X-ray and the way the quality of the X-ray looks like, the CT scan, all these things, they are serviced and maintained by these wonderful ladies that we have here today.
Viongozi.